La Yesu Kristo. Asante mfalme wa ajabu, pokea sifa zote, pokea na hata utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen. Wapi shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu? Wapi amen kubwa kwa Yesu? Amen, amen. Hiyo ni mzuri, tupate kuketi na Mungu wa baraka atatubariki. Nimesikia vizuri, haleluya. Hiyo wimbo ni mzuri na inanikumbushaga mambo mengi sana, ya kwamba kama sio Mungu hata kuvaa na kula ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu ametembea nasi, ametuvisha, ametulisha, kama sio yeye hata ile mishale ilikuwa imetupwa usiku ingekuwa imetumaliza na tungekuwa pale kwa fridge tungegojea kuwekwa kwa mchanga, lakini kwa sababu ya upendo wake ametulinda. Haleluya.
Amen.
Sinipata mtu ambaye atashikilia Yesu, umwambie Yesu unastahili. Haleluya. Kwa majina naitwa Wafa Samuel, kama vile our pastor ametuambia, na ninashukuru Mungu siku ya leo. Najua ya kwamba ni kibali yake na neema na rehema zake kuwa mbele zenu. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu sana, na pia nashukuru watumishi wa Mungu, nashukuru uongozi wote wa kanisa, na wewe pia nakushukuru kwa sababu ya kukubali kuja tumfanyie Mungu ibada. Na mimi niko na uhakika vile tumeingia kwa ule mlango, si vyenye tutatoka. Haleluya. Tutatoka tukiwa tumeinuliwa na tukiwa tumebarikiwa sana. Siku ya leo sitaki kupoteza muda, nataka kuingia direct to the word of God. Niko na dakika chache, najua ya kwamba Mungu atatubariki. Ambia jirani yako, Mungu atakubariki na Mungu atakuinua na Mungu hatakubali uangamie.
Mungu ata. Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuhubiri kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja mwana wa Mungu yeye amechaguliwa, na akisema kitu inakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hata wewe Mungu amekuchagua, na kinywa chako na ulimi wako uko na mamlaka ya kubariki. Haleluya.
Amen.
Na ukibariki kile utabariki kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na najua ya kwamba siku ya leo Mungu atatutenda mema. Niko na ujumbe tunaendeleza ya kwamba kumfurahisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Na najua ya kwamba watu wengi, na hasa tuseme hapa Jesus Winner Kenol, tumefurahisha Mungu sana. Mungu makofi mazuri. Si upigie Mungu makofi mazuri kama umefurahisha Jehova. Haleluya.
Amen.
Na leo najua kuna mtu atatoka hapa akiwa amepokea baraka yake. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu atatoka hapa akiwa ameinuliwa. Hata nimesikia katika ushuhuda kuna mtu alikuwa afanyiwe operation na hiyo uvimbe imeondoka. Situpigie Mungu makofi mazuri.
Oh yes.
Kumaanisha tukifurahisha Jehova, hata hizi mauvimbe zinasubua watu, si lazima mtu afanyiwe operation ndio apone. Watu watapona hata bila kufanyiwa operation. Haleluya. Na kama umeingia hapa ukiwa na uvimbe, siku ya leo utaondoka. Sema utaondoka.
Utaondoka.
Haleluya.
Amen.
Kama umeingia ukiwa mgonjwa, utatoka ukiwa umepona, kwa sababu Mungu ako hapa. Haleluya.
Amen.
Na Mungu amefurahia sana kwa sababu tumemjengea. Hakika ni gharama kubwa. Wewe umejinyima, umeleta shilingi yako 5, umeleta 50, umeleta 1000, wengine hata wameleta karibu milioni. Mungu lazima afurahie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wameomba, hii ni gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninajua, unajua hata mahakamani kuna kuwaga na jaji, anaangaliaga, anasikizaga na pia anaangalia mustakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na saa hiyo ni mwanadamu na yeye ako na uwezo wa kuamua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Anasema huyu mtu anafaa kufungwa miaka 50 ama akufie kwa jela. Na mwingine anaambiwa huyu afungwe miaka 2 na alafu atoke. Haleluya. Mwingine jaji anasema huyu wacha aachiliwe huru kwa sababu hajafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nikiangalia tumefurahisha Jehova. Ambia mtu tumefurahisha Jehova. Haleluya. Na lazima atatutetea. Hata kubali, hata sasa hiyo ibada mimi kuna mahali nimesikia hata niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ya kuondoa maadui mbele yetu. Wanaondoka ndio ya kwamba tubarikiwe. Haleluya. Kuna ujumbe inasema ya kwamba Mungu ataamurisha wakupatie baraka zako. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ujumbe wa siku ya leo, kwa sababu tumefurahisha Jehova. Mungu atawaamurisha. Haleluya.
Amen.
Wakupatie baraka zako. Sema Mungu atawaamurisha.
Mungu atawaamurisha wanipatie Baraka zangu.
wanipatie baraka zangu. Haleluya.
Amen.
Sema wataamrishwa na Jehova. Sema hata kama wamenyamaza, hata kama wamezilalia.
Hey. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Wataamrishwa na Jehova wakupatie kile ambacho ni chako. Haleluya.
Amen.
Ile title imeandikwa jina lako, lazima utaipokea. Haleluya.
Oh yes.
Ile logbook ya gari imeandikwa jina lako, lazima utakaa nayo na ukae na gari yako.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watoto ambao Mungu amesema ni wako, leo lazima utawapokea. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema wataamrishwa.
Wataamrishwa.
Kama wamekanyaga aga yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo wanaondolewa, waamrishwe na Jehova. Pigia Mungu makofi mazuri. Unajua kuna mtu alikuwa anaitwa Danieli hapa duniani, kama vile tuko hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Akasema mimi sitainamia miungu za kina Nebukadneza wakiwa na kina Shadrach na Meshach. Haleluya.
Amen.
Wakafurahisha Jehova, wakasema kuliko tukule hizi manyama zinachinjiwa miungu, sisi wacha tukule maboga. Haleluya.
Amen.
Wakati walifurahisha Jehova kwa sababu ya hiyo uamuzi, Mungu alileta roho wa Mungu juu yao. Haleluya.
Amen.
Akasema hawa wamechaguliwa na wametengwa, na yeyote atakayewanyoshea kidole atakuwa anaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe vile umeokoka, kuna muhuri Jehova ameweka juu yako. Yule anajaribu kukuchezea, haleluya.
Amen.
Yule anajaribu kukuchezea lazima ataondolewa mbele zako. Haleluya.
Yes.
Iwe ni wachawi wa kwenu, iwe ni wapakwa mafuta wale wanaombea watu maombi mabaya, wataondolewa mbele zako upate kile ambacho ni chako. Pigia Mungu makofi mazuri. Hebu tusomee maandiko katika kitabu ya Danieli chapter 5, na Mungu atatubariki sana. Chapter 5 kitabu ya Danieli, tusikie vile Mungu anasema.
Kitabu ni ya Danieli 5, tuanze mstari wa kwanza.
Hapo
Maandiko inasema Belshaza mfalme
Belshaza mfalme
alifanya wakuu wake aliwafanyia wakuu wake elfu elfu karamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Belshaza ndio nikuelezee tuweze kupatana, tuweze kukubaliana. Haleluya.
Amen.
Alikuwa mtoto wa Nebukadneza. Nebukadneza alichagua akina Danieli katika ile uongozi. Lakini Danieli akafaulu sana. Lakini baadaye alipokufa mtoto wake ndiye akachukua uongozi. Haleluya.
Amen.
Alipochukua uongozi, Danieli Mtumishi wa Mungu akatupanishwa na huko. Huyu Belshaza akachukua waganga na akaanza tabia ya ulevi. Haleluya.
Amen.
Danieli akadharauliwa, akatupanishwa na huko nje. Lakini walipokuwa wanaendelea, haleluya, huyu Belshaza akiwa na makahaba wake wamefanya karamu na wakubwa wake.
Ndio.
Haleluya.
Ehe.
Walipokuwa wanaendelea kufanya tabia baya, naye Danieli akiwa huko alikuwa anaendelea kuomba Mungu na kufurahisha Jehova.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Hawa wanaendelea kukasirisha Jehova, lakini Danieli anaendelea kufurahisha Jehova. Haleluya.
Amen.
Mungu kwa sababu anakuaga na mizani, tutasikia hapo. Anapima ile matendo inafanywa na Belshaza na ile matendo Danieli anafanya. Anaona Danieli anaendelea kunifurahisha, lakini huyu mfalme anaendelea kunikasirisha. Haleluya.
Ndio.
Na huyu mfalme ndiye ameshikilia baraka za Danieli.
Ehe.
Ile nafasi Danieli alikuwa anafaa kukaa, haleluya, ilikuwa imekaliwa na wachawi.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Lakini hayo yote ikitendeka, Jehova anaangalia. Ambia mtu Jehova anaangalia.
Jehova anaangalia.
Hata wakienda kwa wachawi wakuroge, Jehova bado wako macho. Haleluya.
Amen.
Hata wewe wakati unaomba, bado Jehova anasikiza. Wakati unajengea Jehova madhabahu, anasikiza. Haleluya.
Amen.
Na siku ya leo imefika, kuna neno anaachilia siku ya leo. Wataamrishwa waachilie baraka zako. Sema wataamrishwa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Ebu tusomee usikie.
Inasema hivi, Belshaza mfalme
Belshaza mfalme,
aliwafanyia wakuu wake elfu karamu kubwa, akanywa divai mbele ya elfu hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii karamu ambayo inafanywa, hizi ni baraka za Danieli. Haleluya.
Amen.
Danieli anafaa kuwa pale anatoa mwelekeo, lakini wameamua kumtupanisha nje. Kama vile wewe baraka zako zinaliwa na wengine na wewe umetengwa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine hapa mashamba zao zimekaliwa na watu wabaya. Haleluya.
Amen.
Na kama yako imekaliwa na mtu mubaya, leo ataamrishwa na Jehova afanye transfer. Are we together?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hii kitu kwa sababu tuko kwa madhabahu ya prophecy. Tukitangaza lazima itakuwa. Haleluya.
Amen.
Tukitangaza transfer ifanywe, lazima itafanyika. Baraka zako hazitakuwa zinafurahia wengine na wewe ndio unafaa kuwa nazo. Haleluya.
Amen.
Hebu tusomee tusikie hiyo karamu inaendelea aje.
Mstari wa pili maandiko inasema, Belshaza alipokuwa akioja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu.
Inasemaje? Vya dhahabu na fedha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sisi watoto wa Mungu ni sawa. Kuna mahali tunapatikana tumefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukipatikana umefanya dhambi ukiwa mtoto wa Mungu, si kusema utaadhibiwa milele. Haleluya. Mungu wetu ni mwenye huruma. Israeli walipotenda dhambi, mpaka ile hekalu walikuwa naye kuabudia, vitu za hekalu zilichukuliwa na Nebukadneza, akaenda akajiwekea. Haleluya.
Ndio.
Lakini si kusema hizo vitu ziabudiwe zipelekwe kwa nyumba za miungu zingine. Haleluya.
Aha.
Hata wewe wakati umetenda dhambi, mtu asizidi akikupiga vita sana. Inaweza kuwa adhabu yako ni ya mwaka mmoja. Haleluya.
Ndio.
Ama miaka miwili.
Na Mungu akurudishe kwa nafasi. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati walikosea, Nebukadneza akateka advantage, akachukua zile vikombe za dhahabu ya hekalu ya Bwana. Mtoto wake akaona hata Mungu Jehova Bwana wa majeshi si kitu, ndio anatumana hizi vikombe. Sasa akunywe divai kwa vitu ambavyo ni za kutumiwa na makuhani wa Jehova. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio madharau ile ilikuwa imekuwa kwa huyu mfalme. Haleluya.
Amen.
Kama ile ambayo unadharauliwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini natangaza siku ya leo, hiyo madharau inafika mwisho. Sema inafika mwisho. Sema madharau inafika mwisho.
Inafika mwisho. Madharau inafika mwisho.
Haleluya.
Amen.
Kama walichukua mashamba yako, alafu wameinua makesi wakakushinda, wataamrishwa na Jehova akuregeshe. Sijui kama tunaelewana, sijui kama tunakubaliana. Haleluya.
Ndio.
Kile ambacho ni chako hakijapotea. Haleluya. Mungu ameona siku ya leo lazima awaamurishe wakupatie kile ambacho ni chako.
Oh yes.
Pigia Mungu makofi mazuri. Hebu tusomee tusikie hiyo madharau itawafikisha wapi.
Belshaza alipokuwa akioja ile divai,
Alipokuwa akioja ile divai
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvitumia wakinywa.
la Jehova,
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuweko Yerusalemu, na mfalme na wakuu na wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo.
Fikiza hapo, sikilia hapo. Pigia Mungu makofi mazuri. Umesikia vizuri? Wamechukua hizi vitu waabudu miungu zao. Haleluya.
Amen.
Inamaanisha ile gari ambayo ni ya mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu ni wewe. Haleluya.
Amen.
Unafaa kuja upaki pale, zipagane mpaka kule barabarani. Haleluya.
Amen.
Hiyo gari yako inachukuliwa inaenda huko ndani kwa msitu, watu waende wakatafute nguvu za uchawi huko. Haleluya.
Amen.
Lakini wanapoenda, Jehova bado anaangalia. Haleluya.
Ndio.
Wakienda huko na wewe unakuja kanisani na Mungu anaangalia. Ambia mtu Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema bado Mungu anaangalia.
Bado Mungu anaangalia.
Ambia mtu bado Mungu anaangalia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikutie moyo siku ya leo. Kile ambacho ni chako hakitapelekwa kwa miungu zingine. Baraka yako ni yako na imeandikwa jina lako.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema baraka yangu ni yangu
Baraka yangu ni yangu.
na haitaenda kuabudu miungu zingine.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hizi vikombe ni za hekalu za kutoa ibada, watu wanabarikiwa. Haleluya.
Yeah.
Lakini zimechukuliwa zifanye mambo mabaya. Na Danieli mtumishi wa Mungu, na yeye ako huko mafichoni analia kama vile wewe umekuwa ukilia. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ikafanyika ibada siku moja, Danieli akahubiriwa na Pastor Jeremia, akaambiwa ya kwamba wewe zidi kufurahisha Jehova.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ukifurahisha Jehova, kuna siku atakuja akutetee.
She.
Baraka zako uregeshewe.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sema lazima nitaregeshewa.
Lazima nitarejeshewa.
Haleluya.
Amen.
Sinione mtu ambaye kana imani ainue mkono aseme nitaregeshewa kilicho changu.
Nitarejeshewa kilicho changu.
This time round nimekuambia lazima tukasirike tena sana,
Eh.
Oh yes.
Aha.
tukidai kile ambacho ni chetu.
Ndio.
Haleluya. Haiwezekani magari zetu ndio zinaenda kwa hizo makirabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lazima magari zikuje kanisani. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio.
Unajua siku, kuna wakati walikuwa wameniroga nakaa na kababe. Sasa nakuhubiria nikiwa na simu mpya. Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya. Najua ilikuwa imeshikwa tu, lakini wakati wa Mungu ukifika inaachiliwa. Haleluya.
Ndio.
Hata gari yako itaachiliwa.
Amina.
Hata saba yako itaachiliwa.
Yes.
Watoto wako wataachiliwa.
Yes.
Haleluya. Hiyo dhihaka ya Penina inafika mwisho.
Ndio.
Haleluya. Siupigie Mungu makofi mazuri. Hata ni kama nasikia joto, hii koti inaweza weka mahali. Unajua Mungu amefurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mtu Mungu amefurahia.
Jehova amefurahia.
Ambia mtu Mungu amefurahia.
Jehova amefurahia.
Hatuwezi invest kwa kanisani Jehova atuachilie. Haleluya. Lazima waamrishwe wakupatie kile ambacho ni chako. Haijalishi walitoa, hata kama walitoa damu ya nyoka, hata kama walitoa ya kobra, baba yetu alitutolea ya mtoto wake.
Oye.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa walikuroga na shilingi milioni 1. Haleluya.
Yes.
Hiyo milioni 1 na wewe umetoa 100, Jehova atakutetea na hiyo. Na kama walikupiga ukiwa peke yako, leo tuko wengi, tuko na mpaka reverend na tuko na mpaka mapasta, na hata wewe bado uko na mafuta yako. Haleluya.
Eh.
Maandiko inasema tukishikana tutawafukuza mpaka waondoke kwa baraka zetu. Sema lazima waondoke.
Lazima waondoke.
Sio uangalie hiyo shamba unahitaji. Kama unataka kukaa Karen, utakaa Karen. Haleluya.
Ndio.
Mahali unataka kukaa ndio utakaa. Pigia Mungu makofi mazuri. Haya mambo yameandikwa mbinguni. Utasikia hapo maandiko ilikuja ikaandika. Haleluya. Ikasema hawa lazima waishe na huyu lazima aendelee. Haleluya.
Ndio.
Hebu somea hii maandiko tusikie.
Mstari wa 5 inasema, saa hiyo hiyo
Inasemaje? Saa hiyo hiyo
vikatokea vidole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia hapo Reverend. Saa hiyo
Hiyo
ni saa ngapi saa hii? Saa 6:15.
ina 40.
Wakati tunafanyia Mungu ibada, kuna kitu inaandikwa. Haleluya.
Amen.
Kuna transfer zinafanyika. Fanya hivi, fanya hivi.
Yes.
Saa hiyo, saa hiyo,
Hiyo.
Hiyo
Hiyo.
saa hiyo, watoto wa Mungu wakiwa madhabahuni, saa hiyo tukifanyia Jehova ibada, sema transfer, sema transfer.
Hiyo. Hiyo. Saa hiyo transfer.
Inaitwa,
Transfer.
is it transferable? Sema yes.
Yes.
Unajua walikuwa wameshika kiu nisiwe naongea Kizungu wakati nataka kuongea Kizungu, nimesikia is it transferable? Ni kusema hiyo transfer, is it transferable? Ni kumaanisha kwa Kiswahili ni kusema aje?
Ni hiyo. Ni hiyo tu.
Inawezekana itransferiwe kutoka kwa Mosawi mpaka kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hiyo shamba ya eka 10 itransferiwe kutoka kwa huyo muganga mpaka kwa Francis Samuel. Is it transferable?
ihamishwe.
Uliza jirani yako, is it transferable? Hata kama hana meno muulize. Ongea kizungu.
Waambie.
Jichoche, ikikuja moja, wewe jichoche na hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
It's possible.
Is it possible? Sema is possible.
Inawezekana.
Inawezekana. Nipeleke gari kubwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Pastor Samuel, unajua juzi ndio nimekuja, sikuwa najua kama naweza nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka mamangu aliniambia nikiwa kwa tumbo, Roho wa Mungu aliongea akasema, umebeba kijana na atakuwa mtumishi wa Mungu. Lakini hiyo miaka yote wamenikalia sana. Haleluya. Lakini uzuri Mungu akatuma watumishi wa Mungu kuja wamenirogora. Saa hii ndio nimeshikilia mic. Na juzi nilikuwa naangalia na nikiwa na simu mpya yangu, niko kwa sijui TikTok, sijui hiyo. Haleluya. Si useme gari yangu nitapeleka nikiwa nimewekelea mkono hivi. Na si mligo. Si useme nitaendesha hivi alafu niwekelee inaekwa pande hii ama pande nyingine. Wewe utaweka yako wapi? Hata kama uko na gari moja, nani alikwambia hiyo inatosha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si useme hiyo ingine kubwa ikuje. Na kwanza mimi nitaoni ndege. Aeroplane. Inaitwa? Hiyo ndio pamoja na helicopter.
Hiyo chopa.
Hiyo chopa. Sema mimi nitanunua chopa.
Chopa.
Haleluya. Bwana, inawezekana. No, guy, droliaya. Mwambie mtu inawezekana.
Saa hiyo hiyo.
Haleluya.
Amen.
Saa hiyo hiyo transfer inafanywa na Jehova. Pigia Mungu makao mazuri. Unajua Hana alikuwa kwa madhabahu akililia Jehova. Siku moja transfer ikafanyika. Tumbo ikafunguliwa, akapokea watoto. Mtoto wa kwanza anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ndio hilo jina nikapewa, lakini nikasema mimi nitakuwa the first Samuel. Haleluya. Mimi najua tuko kwa madhabahu na mambo makubwa inawezekana. Kama mtu ambaye hakuwa anajua anaweza hubiri, leo ndio nakuhubiria. Ambia mtu inawezekana. Siwaambie hiyo baraka yako ikuje. Unajua kile unahitaji si kile mimi ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kile mchungaji anahitaji si kile mwanabiashara anahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio.
Si useme baraka yako kuja.
Baraka yangu ikuje.
Hata iko tayari. Sema transfer ifanyike.
Transfer ifanyike.
Sema Mungu aamurishe.
Waamulishwe.
Haleluya. Hebu tusomee maandiko tusikie.
Inasema Danieli 5 mstari wa 5, saa hiyo hiyo
Inasemaje, pastor? Saa hiyo hiyo
vikatokea vidole
vikatokea vidole
vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa
vikaandika.
ya ukuta.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo Jehova ameandika na imeandikwa mbinguni, sasa inateremshwa hapa duniani ili ya kwamba kieleweke. Haleluya. Mmoja akufe na mwingine apewe tu promotion. Sema promotion inakuja.
Promotion inakuja.
Sema kuna mtu atawekelewa mchanga. Sio mimi. Utasikia hapo mbele. Usiogope mtu akufe. Sio mimi.
Ni neno la Bwana.
Yule wa kukufa lazima atakufa. Yule wa kusujudu lazima atasujudu. Pigia Mungu makofi mazuri. Hebu tuendelee tusikie.
Biblia inaendelea kusema, ndipo uso wa mfalme ukabadilika,
Sema nyuso zao zitabadilika.
nyuso zao zikabadilika.
Haleluya. Unajua wamekuroga hata kununua mafuta ya ng'ombe huwezi nunua.
Haleluya. Wao wananawiri kwa sababu ya kukula baraka zako, lakini kinabadilika. Ambia mtu kinabadilika. Haleluya.
Amen.
Uso wa mfalme unabadilika. Akijaribu kujipaka mafuta inakataa. Haleluya. Wacha tusomewe maandiko, utasikia mpaka magoti yake ina sheki sheki. Ndio neno la Isaia litimie, nitalegeza viuno za mfalme. Haleluya.
Amen.
Aachilie baraka. Pigia Mungu makofi mazuri. Natangaza siku ya leo, leo lazima kieleweke, baraka zako upokee. Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee.
Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea legea.
Haleluya. Kwa hivyo yule alikuwa ameshika baraka za Danieli, sasa Mungu ameanza kuonana na yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kuonana na yeye akiwa ikulu, akiwa huko. Sema wakiwa huko. Sema wakiwa huko wamesikia baraka.
Yeah.
Sema mambo yaanze kufanyika.
Mambo ianze kufanyika.
Sema mambo yaanze kufanyika.
Mambo ianze kufanyika.
Na si mambo mazuri, ni mambo mabaya kwao. Haleluya. Sema viuno zao zilegezwe. Sema unajua ndio mtu akuue kama amekupeleka kwa mchawi. Haleluya. Lazima aende pale kwa madhabahu ufanyiwe ibada. Ukifanyiwa ibada kama ni shingo unakatwa. Haleluya.
Ndio.
Ukikatwa ukiwa mahali huko unaanza kusikia kisunzi.
Wanaitaka na kadoli
Wanaenda na kadoli wanaekelea pale. Asante.
na sindano.
Na sindano wanaduga. Kansa unataka tupeleke wapi? Mwekee kansa ya matiti ndio ikatwe. Anaduga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa unasikia ako na uvimbe. Ukikaa daktari anapewa mawazo ya shetani ikatwe. Kumbe si kansa, ni pepo. Sema nimekataa hiyo.
Hiyo nimekataa.
Sema hakuna sehemu yako ya mwili itakatwa.
Hakuna.
Haleluya. Si useme nimekataa hiyo.
Hiyo tumekataa.
Kama kuna ibada ilienda ikafanywa, wewe ukuwe mlemavu, tumesema hiyo kitu tumekataa. Kama walifanya ibada wa kutumia roho ya shida na hofu kwa maisha na kukataliwa, sema hiyo tumekataa.
Hiyo tumekataa.
Inua mkono, sema hiyo tumekataa.
Hiyo tumekataa.
Sugoke jirani yako mwambie inua mkono, sema hiyo tumekataa.
Ũguo nĩ twarega.
Sitakufa. Si useme sitakufa.
Sitakufa.
Sitateseka tena.
Sitateseka tena.
Haleluya.
Amen.
Jehova ameangalia akaona umemfurahisha, na ndio ametuma hii neno Yakobo, utakombolewa upate kilicho chako. Haleluya.
Ndio.
Hebu soma hiyo maandiko tusikie.
Fikra za mfalme zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea legea, magoti yake yakagongana.
Unajua kwa nini anafanywa hivyo na Mungu? Kwa sababu Danieli machozi imejaa. Haleluya.
Amen.
Machozi ya nani imejaa?
Imejaa.
Machozi ya watu wa Jesus Winner hapa Kenol imejaa. Haleluya.
Ndio.
Mtu anatoa pesa kwa biashara yake, anasema wacha hii pesa ifanye kazi ya Mungu, na anatoa na kilio. Haleluya.
Ndio.
Mwingine anakuja anaomba, anamwambia Mungu, siuachilie hii pesa watu tukujengee madhabahu mazuri. Haleluya. Hiyo machozi ikijaa kwa grass ya mtu wa Mungu inatengeneza njia. Hiyo njia inafika kule. Haleluya. Ikifika kule kwao inakuwa ni damu, inaanza kuwatesa. Haleluya. Sema watateswa na Mungu.
Watateswa na Mungu.
Na mimi nakwambia hii lazima itafanyike. Hata kama ni watu wawili ama watatu, lazima Mungu atawapatia magari na awapatie mashamba zao na wapatie logbook zao na awapatie watoto wao. Haleluya.
Ndio.
Na kama wewe ni mwimbaji, huduma ifunguke. Kama wewe ni mchungaji, huduma ifunguke, uhubirie mataifa, uwalete kwa Jehova. Haleluya. Sema yangu inaachiliwa.
Yangu inaachiliwa.
Sema yangu inaachiliwa.
Baraka yangu inaachiliwa.
Kile Jehova anatendea wachawi saa hii ni kitu kubwa. Haleluya.
Ndio.
Yule ameshika baraka yako lazima afinywe mpaka aachilie. Juzi nilikuambia lazima afinywe mara ya kwanza, afinywe mara ya pili. Akikataa kuachiliwa, haleluya, atendewe vyenye umesema.
Mstari wa 7 inasema,
Tukifika 12 uniambie. Tuendelee.
mfalme akalia kwa sauti kubwa,
Sikia. Ile kilio umekuwa ukilia usiku,
kinawarudia,
sasa kimegeuzwa. Sema kimegeuzwa.
kimegeuzwa.
Sijui kama unaangalia unaona mfalme akilia. Haleluya. Mfalme akifanya nini? Yule ameshika baraka yako leo lazima apige duru. Hapigi duru hivi hivi, anapiga duru akiachilia. Sema amen.
Amen.
Sema wafinywe. Sema wafinywe mara ya kwanza.
Wapige duru.
Unajua ukitabiri inakuwa. Neno la Mungu inasema we shall speak a thing and it will be established. Hiyo ni kusema na Kiswahili aje? Unajua saa ingine inakujaga tu, inakuja. Ete utasema kitu na hiyo kitu itakuwa. Si already amesema itakuwa. Useme afinywe, anafinywa. Si useme afinywe. Sijui kama kuna mtu hapa ameteswa.
Pastor Nathan inasema urudie hiyo ya kwanza,
Hiyo ya kwanza itakuja. Oh, you shall speak a thing and it will be.
Utanena jambo
Okay, thank you. Na hilo jambo
nalo litathibitika.
sema linadhibitika.
litathibitika.
Nani anasema?
Ni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu anasema, anaambia watoto wa Jesus Winner, semeni kile mnataka.
Yes. Aha.
Haleluya.
Ndio.
Mungu akiwa mbinguni anataka watoto wake waongee.
Ehe.
Aseme baraka yangu iachiliwe.
Ndio.
Na yeye Mungu anaweka muhuri inaachiliwa.
Jesus.
Si useme baraka yangu iachiliwe. Si useme ndoa yangu iachiliwe. Si useme masomo ya watoto wangu iachiliwe.
Masomo ya watoto wangu iachiliwe.
Mahali imekamatiwa iachiliwe.
Iachiliwe.
Haleluya. Si useme nyota za watoto wangu ziachiliwe.
Iachiliwe. Iachiliwe.
Unajua wale walienda kule wakasema maneno, ndio hiyo shida ikakuja kwako. Wakasema kaisi kuhangaika, kaisi kuteseka, akienda mjini hatabarikiwa, akienda mjini huko kijijini kwao hatabarikiwa. Ndio unaona mtu ananunua ng'ombe ya grade na kufa kwa sababu ya maneno. Haleluya. Na wewe unafaa kujinenea, hapa town nitabarikiwa, kule Geshagi nitabarikiwa. Si useme hivyo. Si useme hapa mjini nitabarikiwa.
Nitabarikiwa mjini.
Si useme nitabarikiwa kijijini. Haleluya.
Yes.
Si Wakristo tuongee, tubadilishe kile walisema.
She. Aha.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia.
Mimi nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia.
Sema mimi nitawakopesha.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Lazima madeni zifike mwisho, ibadilishwe.
Jesus.
Kama umezoea kwenda kuwakopa, halo, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Hello.
Sasa ifanywe transfer, wewe ndiwe uwe wa kuwakopesha. That is the word of God. Haleluya.
Amen.
Sema mimi nitawakopesha.
Nitawakopesha.
Nitakopesha serikali ya Kenya mpaka ya Amerika. Halo. Unajua wale watu wanakopesaga serikali pesa Wengine wako hapa Kenya ni wananchi kama wewe. Kweli ama si kweli? Eh? Kwani wewe huwezi kopesha wengine? Si ni neno la Jehova. Deuteronomy chapter 28, tutakuwa tunawakopesha, sio yani Mungu atatuinua level, ukule usibe, upeleke familia yako vacation Southern Sudan ama wapi? Ama Southern America. Southern Sudan kuma. Hallelujah. Yani eti unakaa, wengine wanafurahia, wewe haufurahii, eti sababu uliitwa Mkristo wakaanza vita na wewe. Sema leo nina shida.
Leo nina shida.
Haleluya. Lazima ukae maisha ya furaha. Pigia Mungu makofi mazuri. Hebu soma.
Mfalme akalia kwa sauti kubwa,
Mfalme akalia kwa sauti kubwa.
akaamuru aletewe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi za zabarau.
Akawaambia. Sema hawataweza mpaka niitwe.
Mpaka niitwe.
Sema hawataweza. Hiyo methali hawataweza kutafsiri mpaka First Samuel aitwe. Halo?
Ndio.
Sema hawataweza
Hawataweza
mpaka mimi niitwe.
mpaka nipike hapo.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu hazitawezekana kwa familia yenu mpaka wewe uitwe. Siniona mtu ambaye ako na imani ya kwamba raudi ni atakuwa anasema kwao. Haleluya.
Ndio.
Ili Mungu wako aheshimike. Tumedharauliwa miaka mingi. Sema madharau inafika mwisho.
Madharau ifike mwisho.
Kumbe unadharauliwa ni baraka zako zilishikwa. Ukijaribu kuchukua madeni haikusaidii. Ukijaribu kuweka biashara ndio hiyo inarudi chini. Ukijaribu kuajiriwa hata hujaongea, manager anakuambia wewe toka, toka kazini, unaongea vibaya. Kumbe ni maneno iliwekwa juu yako. Sema hiyo maneno iondoke. Sema hiyo kukataliwa iondoke.
Hiyo kukataliwa iye,
Kibali ya Jehova ikuje juu yangu.
kibali ya Bwana ishuke.
Haleluya.
Amen.
Ukitembea tu haujafanya makosa unaonewa. Kumbe ni wao walikuwa wanafanya. Lakini leo Mungu anaamurisha waachilie aga yako. Kile ambacho ni chako upokee. Ukae maisha ambayo ni yako. Kile kimeandikwa mbinguni ikuwe hivyo. Haleluya. Hebu tuendelee.
Atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake.
Hawakuweza. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka nikutabirie nikiwa kwa hii madhabahu. Kuna mambo haitawezekana kwa hiyo kampuni yenu mpaka wewe uitwe. Haleluya.
Ndio.
Wanabiashara washindwe na mambo, wakuite uwaonyeshe vyenye inafanywa. Si upokee? Haleluya.
Ndio.
Unajua Mungu ameona watu wa kanisa wamedharauliwa, na Mungu raudi hii anaamurisha watu wa Mungu lazima wataheshimika, kwa sababu tumegundua siri kile ambacho wamekuwa wamekitufanyia kwa madhabahu zao. Haleluya. Hebu somea mstari wa 9 tusikie.
Mstari wa 9 inasema, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukabadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa.
Haleluya.
Sema aendelee kuhangaika.
Aendelee kufadhaika.
Ndukamutigithirie, usiachilie. Haleluya.
Ndio.
Sema sitaachilia.
Hakuna kuachilia.
Hakuna kutoka kwa maombi, hakuna kutoka kwa madhabahu. Wahangaike mpaka nipate kile ninataka, na nikipata nitakuwa naabudu Jehova nikiwa nacho. Tuamwe.
Ndio.
Sema waendelee kuhangaika. Sema we adui yangu. Si ufanye kwa imani. Sema we adui yangu, uendelee kuhangaika mpaka uachilie kile ambacho ni changu,
Uendelee kuhangaika mpaka uachilie kile ni chako.
mpaka uachilie logbook yangu, mpaka uachilie title yangu, mpaka uachilie watoto wangu.
Ndio. Mpaka uachilie tabia yako. Mpaka uachilie watoto wako.
Haleluya. Sio watoto wanatoka hapa wanaenda nchi za ng'ambo, wanarogwa wasijawahi wakarudi. Sema hiyo tumekataa.
Hiyo tumekataa.
Sema mpaka watoto waachiliwe.
Oh yes.
Haleluya. Sema watoto wetu waachiliwe.
Waachiliwe.
Sema watoto wetu waachiliwe.
Waachiliwe.
Haleluya.
Oh yes.
Mimi naomba Mungu siku ya leo waendelee kuhangaika mpaka wewe uitwe na mimi niitwe. Hebu soma tusikie kama watapata solution.
Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu.
Okay.
Malkia akanena akasema, E mfalme, uishi milele.
Haleluya.
Amen.
Ameambiwa aishi milele.
Fikira zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Unajua hapo kuna maneno ameambiwa ya kumtia moyo, lakini atakufa tu.
Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho yake, ambao roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake.
Inakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ataenda waambie sasa solution sio kwa wachawi, sio kwa waganga. Ita Searede ndiye atatatua hii shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ita yule mzee ambaye ulidharau. Haleluya. Ita huyo dada ndiye ako na solution. Vile aliokoka, alipokea roho wa Jehova, ndiye tu anaweza ondoa hii kisirani. Otherwise usipofanya hivyo, something else happens. Ela. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Eti kuna mtu ako na roho wa Jehova. Si useme ni mimi.
Ni mimi.
Si umesema ni mimi nitaitwa.
Ni mimi nitatatua hiyo.
Haleluya. Kuna mtu baba yako akiwa mfalme alikuwa amemheshimu, lakini wewe umemdharau ukampiga mateke akakaa na huko nje. Lakini raundi hii lazima umuite akuje akule baraka zake. Sema nitaitwa.
Nitaitwa.
Sema kwa hiyo kampuni waniite.
Waniite.
Sema manager aniite. Kama yeye ni unafanya kwa kampuni. Unajua sisi wote hatufanyi kwa kampuni. Haleluya. Wengine ni wanabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Sema wale wako na kapito yangu waniite, wanipatie.
Waniite.
Haleluya. Hebu tusome tusikie.
Inaendelea kusema, tuko mstari 11. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru ya ufalme na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga
Haleluya.
na wachawi na Wakaldayo.
Unajua neno ya Mungu linasema sisi tutakuwa wakuu. Haleluya. Lakini kuna watu wameamua sisi tutakuwaga chini. Ukuwe chini kifedha, ndoa yako ikuwe chini, ni vita kila siku. Ukuwe hauna amani, Ukuwe kwa mfuko huna kitu, utembee mguu siku zote, unakosa mpaka fare. Haleluya. Lakini leo inafika mwisho. Sema leo inafika mwisho.
Leo inafika mwisho.
Sema leo inafika mwisho.
Leo inafika mwisho.
Sema leo inafika mwisho. Danieli wakati wa Belshaza kuna revo alikuwa. Mtoto wake alipochukua uongozi akaweka Danieli chini. Halo? Lakini Mungu akaangalia, akaona hii kitu si mzuri. Kuna kitu Mungu ameangalia, akaona Wakristo hawatadharauliwa tena, hawatatukanwa na Mungu wao tena. Eti kaka kama hono kigaka karatwira atia na gatire kindu. Ukienda hata kwenu kukiwa na meeting, wewe ndio unapewa kazi ya kuosha magari za wale wengine. Sema hiyo kitu nimekataa.
Hiyo kazi nimeikata.
Sema hiyo kazi, sema nimejifuta kwa hiyo kazi.
Nitafuta.
Na nidade kage. Sema nimejifuta kwa hiyo kazi ya kuosha za wengine na nimejiajiri na nimejiita boss. Haleluya. Sema transfer.
Transfer. Transfer.
Tigotinda gũkĩrĩma mĩgũnda ya arĩa angĩ, ona waku no ũhe andũ wĩra marĩme. Bwana Yesu asifiwe. Sio kushinda ukifanya kazi za kwa kampuni za watu wengine, hata wewe uweke kampuni uajiri hata wale wamesoma. Pigia Mungu makofi mazuri. Na mimi natangaza na najua itakuwa. Sema lazima itakuwa.
Lazima itakuwa.
Sema lazima itakuwa.
Lazima, si tafadhali.
Hapa si tafadhali. Hatuwezi jengea Mungu atuache hivi hivi. Lazima kieleweke. Ambia mtu lazima kieleweke.
No kinya
No kinya Ngai aturirikane.
Ne.
Tuko wapi?
Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme.
Sema nitaletwa. Sema wataniita.
Watanitafuta.
Sasa Danieli amefika. Amefika kwa position yake. Na hapo utasikia maandiko imesema hapo haondoki tena. Hiyo ni promotion. Sema promotion inakuja.
Promotion.
Vyenye ameitwa tu ameingia, promotion imefanyika. Haleluya.
Ndio.
Ndipo Danieli ameendewa, amekuja. Utamalizia huu mstari wa 12.
Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa ya ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufukua mafundo ziliyoonekana katika Danieli huyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha turuke 2025. Sasa Danieli amefika. Haleluya.
25.
Anataka kuwatafsiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka kuwatafsiria. Kuna mambo mfalme ataamurisha. Hebu tusomee.
25 inasema, Danieli akaingia akasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli
Bwana Yesu asifiwe.
na Peresi.
Na Perezi.
Na tafsiri ya maneno haya
Na hiyo ndio ninataka.
ni hii.
Haleluya. Hiyo ndio ninataka. Mungu atafsiri siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Wale wako juu wanakupiga wawekwe chini na wewe uinuliwe. Tafsiri hii ni Mungu ameandika. Sio Danieli ameandika, ni Mungu mwenyewe. Sema Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe,
Sema Mungu mwenyewe.
Ngai we mwene,
Sema Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe
Kuna kitu ameandika.
kuna kitu ameandika.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusikie maandiko ya Jehova. Ameandika nini?
Na maandiko yaliyoandikwa na Mungu ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Ni haya. Mene mene tekeli na Perezi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuharibu,
Na tafsiri ya maneno ni gani? Mene, Mungu ameuharibu,
ameuhesabu ufalme wako.
ameuhesabu. Haleluya.
Amen.
Mungu amehesabu kile yote wamefanya, akaona sasa Enough is enough.
Na kuukomesha.
Na kuukomesha. Sema lazima watakomeshwa.
Wakomeshwe.
Sio koma, ni full stop. Sema ifike mwisho. Sema hii magonjwa ifike mwisho.
Fike. Ni mwisho.
Sema madhabahu zao zifike mwisho.
Yes.
Sema mateso yao ifike mwisho. Haleluya.
Amen.
Sisi hatutazika watu ambao hawajafika wa kuzikwa. Premature death tumekataa. Sema hiyo uvimbe ifike mwisho.
Inafika mwisho.
Sema hiyo maafa ifike mwisho.
Inafika mwisho.
Sema maajali ifike mwisho.
Inakomeshwa.
Inakomeshwa. Na sio koma. Nimekwambia koma, unajua inaandikagwa hivyo. Inasema eti itaendelea.
Koma ni ya kuendelea,
Hii si koma, ni kumaliza.
ni kumaliza.
Sema wamalizwe. Sema maombi yao baya yamalizwe.
Yes.
Sema uchawi wao umalizwe.
Umalishwe.
Sema laana zao zimalizwe.
Zimalishwe.
Haleluya.
Amen.
Zinapomalizwa, hapa kuna mtu mwingine anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ni wewe. Huyo mtu ni mwokole. Mwokole? Ni Kiswahili mzuri?
Ndio hiyo.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Mrokole.
Mwokole?
Mlokole.
Huyo mtu ni PST Samuel. Huyo mtu ni yule dada anakujaga kanisani. Haleluya. Huyo mtu ni huyo mzee. Ni huyu kijana, ni huyu mama. Atainuliwa. Haleluya.
Ndio.
Goka goka mtu mwambie utainuliwa.
Wewe utainuliwa.
Mwambie wewe utainuliwa.
Ni wewe unainuliwa.
Mwambie jitie moyo.
Jitie moyo.
Mwambie jitie moyo.
Wewe hinya.
Leo anafikishwa mwisho. Haleluya.
Hey!
Nilikwambia watasukumwa na Jehova, wasukumwe. Wakifika pale kwa ukuta wakose njia, waanguke hapo chini.
Wainue mikono.
Waseme wacha abarikiwe, wacha ahubiri, wacha afanye harusi mzuri. Haleluya.
Amen.
Vijana mko wapi? Na masingle lady na masingle fathers. Hata wewe kuna uwezekano ufanye a good marriage ama ni wedding. Weds. Iandikwe this is for mimi pengine ni renew. Nilikuwa nataka kusema this is for the first Samuel in Ra. Na hapa tutafanya hizo harusi ambazo ziko na utukufu. Sema zitafanyika. Sema hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema ndoa iachiliwe. Hallelujah. Wait somebody. Wait, eh? Inaandikwa kwa weds. Huyu weds that one. Hallelujah. Sipigie Mungu makofi mazuri. Sema hata harusi zinazofanyika hapa hawataweza kuzizuia. Sema hawataweza kuzizuia.
Hawataweza.
Sio eti ukinunua gari unashindwa kuja nayo kanisani sababu ya uoga eti utarogwa. Hawatakuweza. Sema hawataniweza.
Wamekomeshwa.
Sema wamekomeshwa. Hata kwenu utaenda na gari na hawatafanya lolote.
Wamekomeshwa.
Temwe tikotinda ukimetigira eti wina mbeca akaunti-inĩ ndũngĩgũra ngari.
Ni menemene.
Nunua wairoge wakufe. Haleluya. Loud sema hakuna kubembeleza mashida sababu ya watu. Sema mimi sitaishi na mashida sababu ya watu.
Ni menemene.
Sema nimekataa hiyo.
Ni menemene. Ni menemene.
Nemene mene, uga nemene mene.
Menemene.
Mene mene ni kumaanisha wanapuguzwa na wewe unainuliwa.
Wamekomeshwa.
Uandaliwe meza mbele yako. Ukulage vizuri. Ukulage vizuri wakiangalia. Na saa hiyo hawawezi wakakuroga. Si ni maandiko? Mungu ataniandalia meza mbele yangu. Si ndio imeandikwa? Wakiangalia na hawezi.
Ndiririaga nyama makionaga.
Ukaria. Ugathi kwanyu na ngari.
Ti ũrĩa wamenyerete gũthiĩ, ukienda eti nyumbani ukirudi wamekuroga. Sema hiyo tumekataa.
Hiyo tumekataa.
Sema hiyo tumekataa.
Tumekataa.
Utaenda na gari kwenu uwafanyie thigũkũ, sikukuu inaitwa sikukuu,
Na unarudi.
na unarudi na mpaka unawapatia kila mtu 1000 moja, na akitaka mkopo unampatia na unamwambia ukizidi unakulipa, si lazima urudishe. Mimi nimebarikiwa. Pigia Mungu makofi mazuri. Hawakuwezi tena. Unajua waliinua madhabahu zao ndio wamekuhangaisha. Na hapa tumeinua madhabahu itutetee. Hello, are we together? Sasa kile kinapigana na wewe, hiyo madhabahu ipigwe na hii madhabahu kwa madhabahu. Sawa? Kuhani kwa kuhani, kuhani yako hapa. Tuamwe. Rĩu cigucanie, tuone rĩu nĩ ĩrĩkũ ĩkũhũma. Lazima no nginya moe moko na igũrũ. Uga lazima wafanye hivi.
Lazima wainue mikono.
Sema lazima wainue mikono.
Lazima.
Nakwambia kama ni mimi niko na phone book inaitwa Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wame Haleluya. Unajua hata wewe umepelekeshwa, umekuwa kula kile kinapatikana. Haukuli kile unataka. Kila siku unapeleka uga kwa ile posho mill, unakula mpaka yote inaisha. Hakuna kubadilisha, sababu za kubadilisha zitatoka wapi? Uga nitakuwa nakula kile nataka. Sio kile kinapatikana. Ndwira mutumia ucio taraigua gĩthweri, ndĩrĩrĩa kĩrĩa ndĩrĩendaga. Si umwambie na lugha ya kwenu.
Deda kamukimo.
Aring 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 Kijaruo ni kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrĩrĩa kĩrĩa ndĩrĩendaga.
Ninakula kile ninataka.
Naenda mahali nataka.
Ninaenda mahali ninataka.
Nakaa vile nataka.
Nakaa vile ninataka.
Nikitaka suti mzuri navaa.
Navaa vile nataka.
Naiba vile nataka, sababu hata waibaji unaweza iba wanakamata koo ili muibaji asiibe tena. Sema waibaji waibe venye wanataka.
Ndĩinaga ũrĩa ndĩrendaga.
Sema niko huru.
Niko huru.
Siinue mkono useme niko huru. Hawataniweza tena.
I'm free. I'm free.
Ate mtu akipata doa eti anaogopa asionekane na bwana yake sababu atarogwa. Tembea na yeye raudi hii. Wajaribu kumchukua waone changamoto na cha mtemakuni. Haleluya. Eti mtu akifanya harusi anaogopa asiletewe zawadi ambayo itawaua. Itafanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Raudi hakuna uoga. Kama ni biashara nenda uweke. Kama waliroga ya kwanza na ya pili, raudi hii hawataweza. Sema hawataweza. Si ukuwe na imani useme mimi hawataniweza.
Niĩ matingĩhota.
Haleluya. Si upigie Mungu makofi mazuri. Kwa sababu leo wamekomeshwa. Si tusomee hiyo maandiko tusikie.
29 inasema, ndipo Belshaza mfalme akatoa amri,
Inasemaje? Sikia, neno la Mungu linasema atawaamurisha, waamrishwe na wao watoe amri, waseme huyu mtu kile ambacho ni chake apewe.
wakasema Danieli avikwe mavazi.
Mfalme akaamurisha akasema Danieli avikwe mavazi yake.
Mavazi.
Haleluya.
Amen.
Unaona kuvaa vibaya, kumbe ni wao walikuwa wamesema Danieli avae vibaya. Tuamwe.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana. Kukosa mavazi ya kuvaa ya heshima ni wao wamekamata.
Heshima
Lakini na ndio unaona kitu ya kwanza anasema Danieli avishwe. Tuamwe. Na kitu kingine
Wakati huo huo awekwe mkufu wa dhahabu,
Nekirwo una sikia.
mũgathĩ wa dhahabu ngingo-inĩ
Ti megathe ĩno ya nyoro ya cuma. This is gold. Haha ũrathiĩ nayo my friend. Ũngĩendia mũgathĩ ũcio na ndũngĩendia ũndũ rĩu indo nĩ cioka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akiwa na mkufu wa dhahabu ama saa ya dhahabu, kuna mwingine atakimbia aende akauze eti akanunue saba. Saa hiyo hauuzi sialete, unaivalia tu inakaa hapa, kwa sababu ungeuza ununue gari, lakini gari iko, saba iko. Halo, mavazi mazuri yako, wewe kaa na dhahabu ni yako. Sema nitakaa na dhahabu.
ya shingo.
Haha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama sisi wachungaji tunaruhusiwa kuvaa hiyo, lakini ikikuja tutajua. Piga Mungu makofi mazuri. Dhahabu inamaanisha utajiri wako. Haleluya. Kile walishika wao wanaamrishwa na Jehova. Na wakati wanasema hiyo hawako mahali pazuri, moto ucio nĩgũkua arakua. Utasikia tu atakufa. Haleluya. Ebu tuendelee.
Wakapiga mbio kutangaza habari zake.
Haleluya. Kwa hivyo kuna watu watatangaza Pastor Kariuki, ile gari tulikuwa tumeshika apewe, ile shamba tulikuwa tumekamata apatiwe, huyu mzee apatiwe pesa, huyu mama apatiwe pesa. Ile pesa walikamata ndio usipeleke mahali upewe, ashie nonolithie. Wazee, hapo si ni pazuri? Bwana Yesu asifiwe. Si kukaa tu eti hatujapeleka mahali. Raudi hii tutapeleka mahali na tuongezee zingine. Si upigie Mungu makofi mazuri. Sema mabibi wetu tutawanunua vizuri. Haleluya. Hata wao wasikie wameolewa na matajiri. Halo. Tuko pamoja? Tola ate nginya ate rĩrĩa nginya ngakua nĩguo ciana ciakwa cikanjĩrĩria gwetherera ati huyu guka alikuwa amepeleka nini? Alikuwa hajamaliza, sijui hajakata ile. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo tumekataa. Sisi ndio tutaenda kununua. Sema na mimi nitanunuliwa vizuri. Kama yeye ni mama, si useme nitanunuliwa vizuri. Wacha kudharau bwana yako. Pengine ni vyenye zimekamatwa na huko. Zikiachiliwa atakununua vizuri. Ai! Si useme nitanunuliwa vizuri.
Ngũracĩrio wega.
Nduge nĩngũracĩrio wega. Ndũgũtũra wĩ wa. Sasa Kariuki anasema eti ndigũtũra ndĩ wa Fuliza. Halo.
Wakapiga mbio
Wakapiga mbio
kutangaza habari zake Danieli,
kutangaza habari zake
ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme
ya kwamba Danieli ni mtu wa tatu. Siupigie Mungu makofi mazuri. Huyu ni yule Danieli alikuwa analilia na huko nje.
na huko shambani.
Akaitwa. Leo thĩinĩ wa thamaki nĩ wakau. Uga wakau.
Wa gatatu
Kumaanisha kuna position ambayo wewe unafaa kukaa, unafaa kukua, lakini imekaliwa na mtu mwingine. Sema lazima waondoke.
lazima waondoke kwa position yangu,
Haleluya. Sema lazima waondoke kwa position yangu, na sio tafadhali.
lazima waondoke, ni lazima.
Kama mpaka kifo itatokea. Unajua Danieli ndio aende kwa position yake mfalme, ilibidi akufe. Halo? Sio mimi na uaga, ni Jehova. Kama anaona ni vizuri mwenye amekalia position yako akufe, na we iko hapo dhati inasema aje?
Hata iko hapa dhati inasema usiku huo huo,
Usiku huo huo
usiku ule Danieli alipatiwa position yake.
alipewa position yake.
Belshaza mfalme
Belshaza mfalme
wa Kalidayo
wa Wakalidayo
agĩkua.
akakufa.
Waja ni kuuragwo, akauawa.
Akauawa na Mungu. Unajua mimi nikisema nitakufa na wewe unaogopa. Sasa sijui ni aje. Danieli, sikiza, ndio promotion ipatikane, lazima demotion ikue. Haziwezi enda sababa. Tukahamwe. Hata kiti ya president kwani inaweza kaliwa na watu wawili? Inakaaga mmoja. Haleluya. Simu moja lazima aondoke, mwingine akalie. Kama wewe ndio unafaa kuwa kiongozi wa kwenu na walikutoa, sasa urudishwe. Sema transfer.
Transfer.
Sema nitolewe chini, niwekwe position yangu.
Nitolewe chini, niwekwe position yangu.
Wala, goja, alafu kitu kingine hamwezi mkiwa wawili, lazima aondolewe mwanzo. Unajua inaenda hivi, inaenda hii ni tani yako. Sema wateremshwe, wawekwe hapo na we mahali ulikuwa hapo chini.
Pastor lazima uinuliwe ndio wakufe vizuri.
Sasa hapa ni vizuri, hiyo hata ni mzuri. Sasa
Juu hapa inasema siku ile Danieli aliinuliwa, usiku huo ndio Belshazzar aliuawa.
usiku huo Oh, alikosa kustahimili. Hiyo ni mufti mzuri, Kiswahili mzuri.
Ndetikirie.
Ile siku aliinuliwa sababu ya aibu na machungu. Ati Ngai, oyo ni ũratwara ngari nene ũguo. Unajua kuna watu walisema hautawahi onekana ukiwa umeinuliwa. Sasa ndio maneno yao itimie. Ikakuwa. Sasa ndio ukuje kwa position yako, itabidi sasa wasione wakufe. Halo? Kama walisema hutawahi inuliwa wakiwa hai, wacha sasa uwekelewe hapo juu, wakiona ukiwa juu wateremke, na tutawachimbia kaburi mzuri. Sio mimi nasema. Bwana Yesu asifiwe. Eti waliniroga nisisome, wakakamata kiu nisikuwe daktari, bado nikiwa pastor waniroge. Ai, sema ni ndalea. Okay, alikikaba useme ni ndalea. Nikusema nimekataa. Lazima niinuliwe. Wakiona nahubiri kwa mitandao, kama hawezi stahimili. Wewe hata wewe nakutangazia siku ya leo, kama kuna mtu alisema wewe hutakuwa ikuwa na shaba akiwa hai, ukuwe na shaba, akitaka kukufa akufe. Kama kuna mwingine alisema hutawahi nunua gari akiwa hai, lakini kama kuna wale watavumilia ni sawa. Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mapenzi ya Baba, it is the word of God. Lazima Mungu awaamulishe watoke kwa position yao. Pigia Mungu makofi mazuri. Sijui kama kuna mtu, sijui kama tunakubaliana. Unajua neno la Mungu inasema kile tutakubaliana hapa duniani itakuwa hivyo hata mbinguni. Haleluya. Sema tumekubaliana. Sema nimekubaliana na neno la Jehova.
Tumekubaliana na neno la Bwana.
Waamrishwe, waachilie baraka zangu. Kama hawataki kuishi, waende kwa kaburi. Na kama wanataka nikuwe mkubwa wao, wakubali nikuwe mkubwa wao. Sema hiyo ni yangu. Sema that is mine. Na Danieli alipoinuliwa, haleluya. Ukisoma chapter 6, nayo wengine wakainuka wakamtupa kwa tundu la simba. Ukisoma hiyo 6:23, mfalme akasema Danieli, akaamurisha Danieli tolewa kwa shimo na wao waingizwe ndani. Haleluya. Itabidi tu Mungu aamurishe, na leo ameamurisha.
Haleluya.
Oh yes.
Ameamulisha ukae maisha mazuri.
In the name of Jesus.
Ameamulisha upone.
Yes.
Ameamulisha uvimbe utoke.
Jesus.
Ameamulisha sukari ikue normal. Ameamulisha pressure ikue normal. Kama walikuwa wamekuwekea pressure sijui ikue 360 ambapo inafaa kuwa 130, sasa ikuje normal na isiteremke. Haleluya.
Amen.
Hiyo ya juu tunataka kuweka mavieti zetu na ile ndege nitanunua. Kwa hiyo miguu ya ndege hiyo pressure iwekwe hapo. Si ndio mzuri? Sema pressure ikue. Sema pressure ikue. Sema pressure yangu ikue hivi. Sema sukari ikue hivi. Kama unaamini si upigie Mungu makofi mazuri. Sema waamrishwe, mimi nipokee baraka yangu.
Oh Jesus.
And I believe that God anaamurisha.
Oh Jesus.
Kwa kizungu ni kusema they will be commanded. Hallelujah.
Oh yes.
Sema they will be commanded.
They will be commanded.
Sema nikiwa hapa waamrishwe.
Waamrishwe.
Sema nikiwa hapa waamrishwe.
Nikiwa hapa waamrishwe.
Waachilie baraka yangu.
Waachilie baraka yangu.
Waachilie watoto wetu.
Waachilie watoto wetu.
Kama walisika watoto wetu waendage kwa ulevi na wafanye usherati, Mungu waamurishe watoto wetu waachiliwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema waamrishwe.
Waamrishwe.
Sema waamrishwe.
Waamrishwe.
Watoke huko kwa vilabu wakuje kuabudu Jehova.
Oh yes. Jesus.
Sema waamrishwe.
Waamrishwe.
Sema waamrishwe.
Waamrishwe.
Waachilie familia zetu kwa jina la Yesu.
Oh yes. Kwa jina.
Pigia Mungu makofi mazuri.
Oh yes.
If you believe it, that is your portion. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mtu unaamini?
Unaamini
Uliza mtu nĩũretĩkia?
Do you believe?
Ũrĩa wetĩkirie ũkĩhoya tũgĩaka mathabahu mega. Mwĩre ũrĩa wetĩkirie tũraka kanitha njega
vile uliamini tuka?
ukafurahisha Mungu,
Ndio.
amini utapelekwa kwa possession yako, logbook yako utapokea, title yako utapokea, na transfer inafanyika kuanzia saa hii na kuendelea. Tusikie ushuhuda wa mashamba zimepatikana, ushuhuda wa magari zimepatikana, ushuhuda wa watoto umepatikana, ushuhuda wa uponyaji umepatikana, na Jehova apokee sifa zote na utukufu. If you believe it, you can shout hallelujah.
Amen.
Amen. As many.
Haya, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu ya kichwa chako, inua mikono yako miwili. Oya moko maku merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.